What's up guys? Welcome to
Confession Mondays.
So majamaa, leo ni Monday na kuna confessions fulani manze jo nimepokea, lakini kuna moja ili stand out. Ebu cheki venye ni refu. Hey, confession ilikuwa refu manze jo, sawa. So kana mimi nikupeleke into details manze jo, hata mimi sijasoma hii confession, this will be my first time reacting to it manze jo. Na kama uko na confessions manze jo, tuma kwa Instagram yangu hapo, unacheki hii Instagram, tuma hapo ID, mimi natupanga kwa choo na iflash, sawa. So let me stop talking too much manze jo, na tuingie kwa hii confession, sawa. Haya, acha tuanze jo, si ndio? So hii ili happen 2023. Nilimeet huyu dem kwa club, nikamlike, tuka exchange digits. Sawa? Hii ilianza tu vizuri venye mnapatananga kwa club nini nini, si ndio? Tulianza kuongea tukakaa talking stage hivi 3 weeks. After hiyo tukadecide kudate. So talking stage yao ilikaa 3 weeks. Sawa? Majamaa, talking stage haifai tena kukaa tena refu, sawa? Haya, walikaa talking stage 3 weeks, alafu wakadecide sasa tunaweza anza kudate. Haya, in the middle of us dating, dem aka open up akasema vile alikuwa anaishi akiwa depressed na anataka kujiua hiyo day. Tulia. Wa, hii ni ngori, hii ni hatari. Ati in the middle of us dating, dem aka open up akasema vile alikuwa anaishi akiwa depressed, anataka kujiua hiyo day. Sawa msee, nilipanda nduthi kutoka Buru hadi Lang'ata kwake, nikamstop, tukakuwa close na mtreat ati I feel loved. Ikafika mahali dem akanyamaza, akaghost, nikadhani anataka space. Sawa, so jamaa alichukua nduthi kutoka Buru hadi Ele Lang'ata manze jo, ndo tunaende apampa umdem, asijimade, sawa, unanipata? So after amefanya fanya hizo zote, dem akamghost, si ndio? Yeye kwa kichwa chake akajiambia, kumbe umdem labda anataka space. Haya, Dem alicommunicate vile alikuwa Okay. Dem alicommunicate vile alikuwa amelewa excess na marafiki wake walimuacha kama amelewa sana. So mimi Captain Seva ho nikaendea dem kwa hiyo klabu alikuwa. Dem alikuwa amezima mbaya. So tukachukua Uber nikamdrop mtaa. Sawa. So huyu chali alikuwa ndani ya dem anataka space. Kumbe dem ameenda wapi? Ameenda bukla na mabeshte wake manze jo. Ameenda tena amelewa chakari. So jamaa akasema yeye ndio Captain Saver ho, unanijua. Akaenda akachukua mdem Uber nini akamdrop mtaa. Sawa. The next day dem anasema ati tumerush hiyo relationship. Wacha tu The next day dem akasema ati tumerush hiyo relationship, wacha tuachane. So mimi nika accept her wishes. Hii ili happen hapo November, hatukuwahi bonga until January 2024. Sawa, mdemu ametoka kutei nini, akaona this is not the right man, let me now tell him the truth. Hii relationship imebo ama aidai, mdem aidai. So hawakuwahi bonga hadi 2024 January. Haya, dem alini text out of the blue, poof, ati amenimiss, akaniuliza kama niko na feelings for her. Kaparo ikajibu yes. Sawa, mdem alikuwa amekughost kutoka 2023 mpaka January 2024. Akakuja akakuuliza, Kaparo, je, bado uko na feelings for me? Kaparo ikasema yes. Hapa sasa inaitwa the thinking with Njwanga activated. Aya. So dem akasema yeye pia but ana change, anataka kuacha kukua close to the phone, so atakuwa anani text time anajisikia. Sahi vile nimegrow na realize upuzi nilikuwa nafanyishwa. Sawa, unanipata? So mdem akamwambia, si jamaa shajibu yes, I have feelings for you. Sasa mdem akamwambia, dem akacheki kumbe hii morio niko nimemweka tena kwa ana play my game. So na play game ya huyo dem. So dem akamwambiaje, mimi nitakuwa na kutext tu design mi nataka, time mi nataka, the way I want. So the guy is playing with the woman's rules, si ndio? Tulia, hebu kwanza acha kwanza ni heme. Aya. Anyway, grow na realize upuzi nilikuwa nafanyishwa. Anyway, mimi juu nilikuwa napenda huyu dem sana. Kila day haikuwa inapita bila mimi kumtext, love text, ati I feel loved. So tukaendelea hivyo, ananijibu time anajisikia. Hey, ikafika time ya Valentines. Nikaamua kuwa special. Nikaletea gifts, maflowers, roses, favorite chocolate yake, hadi nikachora portrait of her. Nikampea hiyo day. Warararara. Aya, hiyo day tukaingia mechi na yeye, alafu majioni time nafika mtaa, sema kukosa kuona DP ya WhatsApp. Hey. So in short ni kama ameblokiwa. Aya, dem alikuwa ameniblock kila mahali, Snapchat, WhatsApp, Instagram, nikashangaa mbona. So umemnunulia machokoleti, maroses, hadi ukamchora maportraiti, hadi mkapiga mechi, lakini mdem anasema sikudai. Mdem ataki mambo yako. Sawa. So akashangaa mbona ameblokiwa kila mahali. Nikauliza rafiki yake fulani mwenye hukuwa morio wangu pia, nini inaweza kuwa shida? Dem aliniambia ukweli. So akaenda akauliza sijui beshe huyo dem nini inaweza kuwa shida. So dem akamwambia ukweli that nilikuwa na jidate kwa hiyo relationship juu huyo dem I was supportedly dating ako na mtu na wanakuanga wanakosana na mtu wake. So time wamekosana anakuja kwangu nimpatie validation hapati kwa boy wake. Let me tell you Kunta, sijawahi fanyia hivyo dem after kuchezwa hivyo. After that day they created a villain. So what is the moral lesson for this confession? So majamaa, usiwahi tena cheza na rule ya dem. Mdem ndo asikuwe tena anaku ati saa ameboeka. Unanipata? Ati mdem unacheza by the rules of the dem. Hapo sasa ndo umenoa. So huyu mdem manze jo alikuwa anakucheki, wewe ni simp. Sawa? You are a simp. Ama acha nikwambie kitu, you are the method. Unajua method ni nini? Unajua madem wanakuanga na category wameka wanaume. So kuna ule jamaa fulani mwenye wanajua huyu ni wa madate, wa malunch, wa mapi, kuna wa machokoleti, wa Valentino. Alafu sasa kuna ule sasa mwenye dem sana dai. Huyu hata si lazima tena anunue kitu. Huyu anapewa tu mechi. Anapewa mechi hata bila kupeana kitu. So mjamaa, I'm glad you learned, but I'm not sure if you learned or not. Maybe you were Maybe umelearn, mimi sijui. Kenye najua ni kwamba mimi pia nilikuanga kama wewe. So usidhani ulikuwa peke yako, pia mimi nilikuwa kama wewe. Lakini nikagrow, nikano. Alafu cheki jamaa, acha ujinga, ndakuweka kofi, unafanya ujinga kama hizo.